Shalom watumishi wa Mungu, leo ni siku nyingine tena tunawakaribisha, karibuni sana na Mungu awabariki. Lakini pia kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Usiogope kama una swali, karibu tunakukaribisha, uliza na utajibiwa. Lakini pia karibu kwa likes na comments, uwepo wako furaha yetu. Health life to you. Kwenye maisha, ili uweze kufika mbali, ni lazima uweze kuvaa misuli ya imani. Ni lazima uweze kuvaa misuli ya rohoni ili uweze kufika mbali na uweze kuvuna kile ambacho unatamani kuvuna. Haleluya. Hivi kuna mtu ambaye ananielewa muda huu? Ayaya, kuna mtu ambaye ananielewa muda huu? Ni lazima uweze kuvaa silaha za rohoni. Ukienda kusoma Kutoka sura ya 17, tunakutana na jinsi ambavyo Musa alivyomwambia Yoshua kwamba atafute watu ambao ataenda kupigana nao na Waamaleki. Baada ya hapo Musa akaenda mlimani pamoja na fimbo ya Mungu ambaye alimpatia. Alipokuja kule mlimani, Musa amekaa, pamoja na kwamba amekaa, akanyanyua mikono juu. Anavyonyanyua mikono juu, wana wa Israeli wanashinda. Lakini mikono yake ikimwelemea, kwa maana kwamba amechoka, akishusha mikono, Waamaleki wanashinda. Baada ya hapo sasa, walivyoona kwamba Musa anashindwa, ikabidi wachukue jiwe wamwekee ili akalie. Na baada ya hapo Haruni na Huri ikabidi wamsaidie mikono yake kwa sababu alikuwa amechoka, ilikuwa inamwelemea. Walivyomsaidia, unajua nini kilichotokea? Wana wa Israeli walishinda. Lakini baada ya kushinda sasa, nguvu za Mungu zikawa upande wa wana wa Israeli. Kati ya watu ambao unawahitaji kwenye maisha yako ni Haruni na Huri, ambao watakusaidia pale ambapo una shida, watakuinua pale ambapo una matatizo, watakuwa msaada pale ambapo una shida. Lakini pia unahitaji lile jiwe ambalo Musa alikalia baada ya kuchoka. Hilo jiwe unalihitaji, jiwe, nguzo, maombi unahitaji, ushindi, neno la Mungu unalihitaji ili liweze kukusaidia katika maisha yako. Kwenye shida, kwenye changamoto, unamhitaji Mungu, unalihitaji jiwe, unahitaji nguzo, unahitaji ushindi, unahitaji neno la Mungu, unahitaji maombi, unahitaji Mungu akutetee katika maisha yako. Ayaya, hivi kama kuna mtu ambaye ananielewa muda huu, anaweza akasimama akamtukuza huyu Bwana, anaweza akasimama akamtukuza huyu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Unamhitaji huyo Haruni, unamhitaji Huri, unawahitaji kwa sababu wao ni msaada katika maisha yako. Kwenye shida ndio utajua rafiki yako ni yupi, kwenye matatizo ndio utajua rafiki yako ni yupi, msaada wako ni yupi. Haleluya, haleluya, haleluya. Rakasapa reshekerasha rapate tetete dikarasaka. Ni lazima uweze kuwajua hawa watu ambao watakuwa msaada katika maisha yako. Kwenye shida unawahitaji watu wa namna hiyo. Lakini pia kwenye maisha unahitaji sana kuweza kumjua Amaleki wako ni yupi. Kumbuka kwamba Amaleki ni yule mtu ambaye anakuwa kikwazo katika maisha yako. Ni lazima uweze kumjua, na usipojua ndugu yangu utateseka sana. Ni lazima uweze kumjua. Labda kama usipomjua, jua silaha na namna ambavyo yeye anakuja. Tafuta na kujua mbinu ambazo anakuja kwako ili kuweza kukuzuru, anakuja kwako ili kuweza kukupoteza. Katika mada hii ulikuwa nami Getrude Komba. Karibuni tena kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.